Nikianza taarifa zetu, jaji wa mahakama ya rufaa Sankale Ole Kantai ameachiliwa kwa dhamana ya polisi, lakini ametakiwa arejee katika makao makuu ya idara ya upelelezi wa jinai DCI hapo Jumanne wiki ijayo. Jaji Kantai alilala katika kituo cha polisi cha Muthaiga baada ya kuhojiwa jana kutwa nzima kuhusiana na kuhusika kwake katika kesi ya mauaji ya Tob Cohen. Leo asubuhi alirudishwa DCI na alihojiwa zaidi kabla ya kurudishwa katika kituo cha polisi cha Muthaiga alikopewa dhamana. Jaji Kantai alikamatwa jana asubuhi nyumbani kwake Karen kwa madai ya kutatiza uchunguzi wa mauaji ya Cohen. Aidha, inaarifiwa kuwa alikuwa na uhusiano wa karibu na mshukiwa mkuu wa mauaji hayo, mjane Sarah Wairimu. Uchunguzi wa mauaji hayo ungali unaendelea.